Baba, mimi nakushukuru. Nakushukuru hapa mpaka hapa nilipo. Nakushukuru sana. Lakini hii zote ni kwa baraka za Angagiza.
Angagiza? Angagiza nini mzee wangu?
Angagiza ni tunu. Angagiza ni baraka. Angagiza ni karama ambazo zitakufikia wewe.
Zinanifikia? Karama hizo ni karama gani?
Wala usishangae karama, kwa vile bado tupo utazielewa.
Haya sawa, mimi nimekusikia kwa maelezo yako ulionipa. Nami pia nitazingatia kutokana na jinsi ambavyo.
Wale wa takataka.
Takataka tunapita hizo, takataka tunapita hizo.
Leta taka, leta taka, leta taka we.
Hii watu wanakana hela ndani, sio takataka. Leta taka taka, ukitaka utanipata, nipe taka we.
Leta takataka yo.
Hii watu wataka tunapita, watu wataka, naona na mwananchi anapita huyo.
Taka kwa taka taka taka.
Hii leta taka, watu ndani wanakaa na hela wakai na taka mama. Toeni taka.
Wale wa takataka we, toa taka wewe.
Hii taka, watu ndani wanakaa na hela wakai na taka, toa taka wewe.
Toa takataka we, tusafishe jiji.
We mama Samueli.
Mama Hadija.
Toa taka nje, buku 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 buku, taka taka, ukitaka utanipata na taka taka we.
Wai tu wai wai tumalize takataka hizo jamaa, tusafishe jiji.
Ehe, watu wanakaa na hela ndani, sio takataka, leta taka huku takataka.
Mama Hadija.
Ye jamani, taka taka.
Mama Kaeni, kuna takataka huko. Hakuna.
Jamani, taka kula mle nyinyi na taka zenu ni wabembeleze ukorofi huo.
Tukae tu mwanangu.
Na mimi nishachoka bwana we. Jamani, kula mle nyinyi, mimi niwabembeleze kuchukua taka jamani, dhambi.
Zambi hizo.
Jamani, taka taka, kusanyeni kusanyeni, gari halifiki huku.
Wala kitoroli hakifiki huko.
Oho. Taka taka, buku jelo buku jelo buku lete eh.
Wewe ni aje?
Hivyo hivyo.
Mwanangu leo. Leo pagumu.
Mzee mwenzangu.
Unajua pagumu leo?
Nina roho ngumu, nina roho ngumu lakini leo nimekubali.
Yaani mwanangu nikiangalia wakati mwingine ukizunguka hii takataka unapata vitu vizuri. Sasa leo unapata mwanangu hivi hapa hivi.
Sasa unataka tena vipi tena Maruna?
Si takataka.
Tumekosa kazi leo.
Ila sema nini? Leo mwanangu mimi nimepata nitauza hata napata buku.
Mwanangu hii hapa buku kabisa.
Hiyo buku.
Mali mwanangu hii. Imekaa vizuri.
Wewe vipi umo?
Ya. Baba humu kuna pampasi. Yaani mtaua na watoto wana pampasi kama zote. Kila nikienda kununua taka pampasi. Kila nikifanya hivi pampasi. Mara vipampasi, vipampasi.
Mwanangu leo umefeli. Yaani leo umefeli kabisa.
Leo sina jambo.
Sasa sikia mwanangu. Yaani unajua mwanangu pale maskani si nimepata mgeni.
Ngoja kwa mgeni.
Eh.
Umeopoa.
Acha bwana.
Inawezekana umeopoa wewe.
Wala sijaopoa na nini? Unajua nilikuwa katika harakati zangu kama unajua riziki mwanangu. Mara pa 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 nafika mbele kupiga macho hivi. Na tena mzee mmoja mwanangu yuko hoi bin Tabani. Kama unavyojua mwanangu mzee wa huruma. Nikasema kwani simsaidie? Nikamchukua mzee yule mpaka nyumbani ti.
Ukamtua nyumbani kwako?
Nikamtua nyumbani kwako. Lengo mimi nimsaidie sababu anaumwa. Anafika tu nyumbani mtu kapona. Kumfikisha tu. Sikapona mwana. Sasa nikajiuliza huyu alikuwa anaumwa kweli au inakuwaje?
Acha.
Alikuwa anatapika. Kumshika mzee wa watu nampeleka, mtu anatembea kama kinyo.
Kinyonga.
Kinyo.
Kinyonga.
Kinyo.
Kinyonga.
Kinyo.
Kinyonga.
Mara mwisho wa siku mtu kafika mwana.
Sikia. Oye mwanangu, maisha ni magumu. Baba, watu wana njaa. Wana njaa watu wewe. Fanya masiara ikawaje?
Mwanangu. Baada ya pale nimechukua mkeka tumeweka nje tumekaa naye. Tunasubiria kidogo cha Cha mchana.
Cha mchana.
Hapa na hapa, unajua kijana wangu, kwanza imekuwa bahati sana. Kwanza niseme nashukuru.
Mzee huyo.
Sawa mzee, haina shida, mimi nipo kwa ajili ya kuwasaidia watu kama nyie. Akasema hasa. Na mimi lengo langu kuja, lengo lilikuwa kwa ajili ya kutafuta wewe tu. Kwa kuwa ni msaidizi wa watu, niliyekuwa na kuhitaji ni wewe mwenyewe.
Kaka, umetapeliwa. Wewe unatapeliwa. Nakwambia, hapo kwanza nikupe ushauri.
Sikiza sasa.
Wewe unatapeliwa, unamfahamu?
Wewe mzee?
Unajua katoka wapi? Kwenye ujana wake wote alikuwa wapi mpaka akaje mzee leo anakuambia una bahati, bahati gani?
Babu.
Yeye kaikosa kazeeka
Yule mzee sasa ana begi mkononi. Hapa na hapa, hapa na hapa nimemsaidia na ile begi lake. Mwisho wa siku ananiambia nataka nikabidhi vitu.
Akukabidhi vitu?
Kumhoji hapa na hapa, mimi nikasema mimi sitaki. Akasema ulishachaguliwa na Mwangagiza.
Babu, wewe sio Mwangagiza, sio Angagiza, nisikilize. Ushauri wangu mfukuze huyo mzee. Tena umfukuze aende mbali. Babu, utakuja kulifukuta baraa. Mimi nasemaje?
Mimi nikamwambia sitaki, akasema jamani Angagiza ishakuchagua.
Baba, kama Angagiza wewe baki nalo. Yaani mwanangu, hivi tu maisha hivi tuna miguu yetu miwili, kichwa, maisha bado yanatupeleka mpela mpela. Haya, mwenzangu umekuwa kipofu na hilo begi la babu yako.
Kwa mwanangu unanikataa.
Nakukataa? Nani anataka Mwangagiza? Mimi ndo nataka Mwangagiza.
Kwa mwanangu ananikataa.
Sio kama nakukataa, hayo matatizo babu. Hapa tulipo hapa tuna miguu, tuna kichwa, lakini bado maisha ni magumu. Hayo kalikuwa ila kukua.
Mwanangu kwa unanikataa.
Nakukataa mimi.
Mwanangu unajua nikitoboa sikupi.
Wewe babu toboa tu. Wewe tumesumbuka na imetosha kusema tumesumbuka, pamoja na kuwa tumesumbuka lakini tuna amani tele.
Watafia kwenye takataka mwanangu.
Pata utazitaka taka.
Wewe wakishua. Wakishua.
Nini?
Angalia mwanangu.
Iangalia nini?
Bahati ile.
Piaje? Litakalo kukuta babu usinijue. Naendelea na mambo yako ya ajabu hapo. Mwangagiza mzee kaja, nitatoboa. Utatoboa yeye asitoboe huyo mzee, uje utoboe na miaka yako 25. Ndoto za kula maskini kuamka tajiri, koma we.
Wakishua.
Barama sura.
Wakishua.
Wakishua mwenyewe.
Wakishua.
Habari za kazi kijana wangu?
Salama mzee, habari za kuamka?
Kuamka salama kabisa.
Naamka salama kabisa.
Namshukuru Mungu.
Na tupo hapa tuna angalia kidogo riziki kama tunaweza kubahatisha hapa.
Ni kweli kabisa.
Tupo mzee.
Ni kweli. Leo bwana nimekuja kwako kijana wangu na ujumbe maalum.
Ujumbe? Ujumbe gani huo mzee?
Ambao wewe na imani unaweza ukautekeleza. Kuwatekeleza wenzio wote ambao wenye matatizo, wanawake, wanaume, kesi mbalimbali, usuluhisho, ili katika eneo lenu mnaloishi mahali popote wewe utakuwa msuluhishi.
Mzee, mimi nitawezaje kusuluhisha mambo yote hayo makubwa hali ya kuwa mimi ngali mdogo?
Kijana, utaweza kwa sababu ya Angagiza.
Hapana, mimi siwezi. Na wala sitathubutu kufanya mambo kama hayo.
Mwisho.
Ndicho hicho nilichokwambia. Kila kitu hakiwezi kukosekana kuelewa. Kuna mambo mengi ya uelewa na watu wanaelimishana na wanaelewa. Na hii kwa sababu kuna miongozo ya Angagiza itakuwa haina shida.
Mzee wangu, mbona nahisi kama jambo hilo haliwezekani?
Nasemaje? Hilo ndio nililokuambia, leo ndio nilokuja nalo. Sina vinginevyo.
Hapana mzee, mimi sitoweza.
Ni kweli hutoweza. Lakini karama ndio imekufikia. Mimi sina jinsi. Utaweza. Mimi huko nilikotoka nimewezaje kuja mpaka hapa?
Sasa mzee, mimi nitawezaje na ya kuwa sijui?
Kutakuwa na miongozo. Wala hilo usijali.
Mzee,
Sina jipya tena jingine kijana.
Ule wimbo niliokufundisha.
Sawa. Uliwi wachu.
Sanganigwa, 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 sanganigwa,
Uliwi wachu. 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 Uliwi wachu.
sanganigwa, sanganigwa.
Uliwi wachu.
Ne ndigotola kwa nyenye vatwa, ndigotola kwa anga gisa wonda ng'ani mwana uyu ndikumkavila ivi vikomi akavigole vanu vedi kila kinu kwa nyenye vatwa. Nene ndikumlekela uyu ukomi ugu.
Wako umuzigo n'ibikomi byose birumu jewe ndabyakiye. Tayari ndi tayari kwa ajili gukora ibikorwa biraha imbere. Aya yosi yarumu yamfundishe na yanyerekeze. Ili nkole kwabo bose baroza kugomba gutibigwa ndabatibire kuko bigombegwa. Ili kila umwe agenda ashimye. Kwa hiyo ndi tayari ndawakiye.
Mimi la siku nilikwambia mambo ya ajabu sasa hivi sielewi. Juzi nilikuwa naenda sokoni. Afu nikashtuka, afu kichwa kinauma. Nikabidi tu niahirishe nikarudi nyumbani. Nirudi nyumbani nikakaa, nikafanya nikaa nasikia njaa nikanunua tu mkate nikala basi. Leo tena usiku wa leo kuamkia jana. Yaani usiku wa jana kuamkia jana. Saa ngapi nisikutane na kuku kanyongwa. Kuku mlangoni kwangu. Tena kuku kidogo kidogo hivi vinavyo kufika huko. Kanyongwa mlangoni kwangu. Unajua afu nikutana na hivyo vitu nakuta kichwa kinauma. Afu yani nasikia kimhemko, yani mhemko yani hata sielewi shida nini. Nikatoka pale nikarudi ndani. Nikamfagia yule kuku. Nikampigia simu mama. Nikamuuliza mama. Nikamuuliza kila kitu ambacho kinanitokea. Akaniambiaje basi fanya nini? Vumilia hizi siku mbili, angalia. Huenda hicho kitu labda ni vitu vya kawaida, huenda hilo yai na hiyo nazi vilikuwa ni vya mtu mwingine, ila umevikuta. Nikamwambia sasa kwa nini kama vya mtu mwingine mimi kichwa kinauma nikutana navyo? Unaona? Akaniambiaje? Hebu angalia hizi siku mbili. Na huyo kuku, ngoja mimi nitafanya nini? Nitajua nini cha kufanya. Basi nikamsikiliza, lakini shoga yangu sielewi. Kichwa kinauma, mambo yangu hayaendi. Yaani nahisi labda hata kufeli kwangu, yani katika mambo yangu labda nahisi ni hivyo vitu nakutana navyo, yaani hata sielewi.
Shoga yangu, haya ni mambo ya Kiswahili.
Mambo ya Kiswahili tena?
Ndio. Wakute kuku kanyongwa mlangoni, mayai njia panda na nazi. Hayo mambo ya Kiswahili.
Kwa hiyo unanisaidiaje?
Ndio kukusaidia mimi hapa. Twende kwa mtaalamu.
Wewe mtaalamu mwenyewe wapi?
Unajua yule kaka anakuwa anakuta anazima matakataka.
Ah, wale wawili wale.
Hao.
Mmoja mweusi na mwingine yule mrefu tolotolo ana manywele.
Huyo yule mfupi yule. Shoga yangu yule mganga.
Yule anaweza kuvuruga sasa hivi.
Mganga yule.
Mganga wa kienyeji yule?
Anatibu watu, anasaidia watu wewe. Wewe usimuone kwa sababu hapa matakataka pale. Anasaidia yule.
Nipeleke basi shoga yangu.
Karibuni sana. Karibuni sana. Iyo wagenda wagaruka ye. Wagenda wagaruka. Iyo wagenda wagaruka ye. Iyo wagenda wagaruka. Iye. Yaba tambwe baliyo baliyo ikigoba begasoro ikibanda. Ntimuze murabakaraha. Hije genda urabe rabe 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 rabe. Karibuni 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 karibuni. Karibuni sana.
Karibuni. Tayari nishajua shida yenu, si ndio?
Ndio.
Mwenye shida sio wewe, mwenye shida ni huyu, si ndio?
Ndio.
Yanare yagenda bagaruka ye, bagenda bagaruka ye, bagenda. Sikiliza, shida yako, una matatizo makubwa sana, matatizo makubwa sana.
Ndio babu.
Sema unafanyia mganga, si ndio? Sema wewe una dharau kubwa sana, una dharau kubwa sana, una dharau. Bagenda bagaruka ye, bagenda bagaruka. Kuna siku moja uliamka asubuhi na mapema, ulikuta kuna kuku kafariki, si ndio?
Ndio babu.
Ndio?
Ndio.
Yule kuku ukaogopa kumshika. Pale una kijana wako ndani ambaye ni mume wako, si ndio?
Ndio baba.
Yagenda bagaruka ye, bagenda bagaruka ye, bagenda bagaruka ye. Yule kijana alimgeuza yule upande mmoja, yule upande mmoja. Alikuwa ameoza, si ndio?
Ndio baba.
Matatizo makubwa sana. Sasa mimi nipo tayari kuweza kuwasaidia. Hapa ni kwa mganga Mkandule, kila jambo linawezekana. Nipo tayari kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu. Sasa yagenda bagaruka ye, bagenda bagaruka. Nyosha mikono yako tuone. Nyosha mikono. Yegera kuyendere yogana yere, yagenda yogana yere, yagenda yogana ye. Hashanda bagashira shindaraga. Shinda. Ishata, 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 ishata. Ishanda kabira go wanda wo. Ukono biye wanda ogenda robanda yere warawe. Genda bagaruka ye. Ninakuweka humo nikikutoa uwe umeondoka. Yekanda yule genda yoyo. Hiya. Shindaga genda bagaruka ye. Shindaga genda bagaruka ye. Una shida kubwa sana mama. Una shida kubwa. Nahitaji nikusaidie. Nahitaji nikusaidie. Upo tayari kusaidiwa?
Ndio babu.
Yeah. Inyoge yohere ware bagenda bagaruka ye, yo bagenda bagaruka ye, oh bagenda bagaruka ye, yega genda bagaruka ye, bagenda bagaruka ye, bagenda bagaruka iyege bagenda bagaruka ye, bagenda bagaruka ye, bagenda bagaruka. Sasa sikiliza, naomba unyoshe mkono wako. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Kamata kwa umakini. Shika na mikono miwili, shika na mikono miwili. Tazama. Shika, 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 shika. Yabashinda bashunda bashunda bashunda. Bashunda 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 bashunda. Nibuze murabe baraha. Abagenda baraba. Hiye hiye hiye. Hiye. Imekwisha. Amekwenda tayari. Shida zako zinakwisha. Nahitaji uweze kufanikiwa. Matatizo yako kuanzia leo yote yamekwisha. Tazama mikono yako. Tayari Uje bagenda bagaruka ye, bagenda bagaruka ye, Bagenda bagaruka ye. Sikiliza sasa. Wewe ndio umemleta mwenzako.
Ndio mganga.
Si ndio?
Ndio mganga.
Sawa sawa. Umefanya kitu kizuri sana. Unaweza ukaenda ye. Naomba ni mwende. Naomba ni mwende. Naomba ni mwende. Sasa sikiliza. Pindi mnapokwenda, bado sijawapa mzigo. Sijawapa mzigo. Sijawapa. Ye. Unaiona hii? Unaiona hii? Naomba shika huyu mwenzako. Kamata. Shika. Naomba ukifika nyumbani, sehemu anapokaa, nenda ukimwagie chini ya meza.
Sawa.
Sawa?
Ndio mganga.
Usisahau. Na hata kumbukeni mnapokwenda, msiangalie nyuma. Naomba ni mwende. Lakini vile vile takataka bado zipo.
Babu naye bado wanafanya tu.
Bado wanafanya, naomba ni mwende. Bagenda bagaruka ye. Bagenda bagaruka ye. Bagenda bagaruka ye.
Inabidi ndevu nimefuga. Unajua ile kwenye ile nani tumecheza kwenye nimefuga ndevu fresh, au sio?
Takataka hapo, leta taka tunapita huku. Gari la taka tunapita, leta takataka zako wewe. Ye kwa buku kwa jelo, leta taka, ukitaka utanipata. Ye takataka, watu wanakaa na pesa wakai na takataka, leteni takataka zenu. Ye takataka takataka. Ye takataka, ukitaka utanipata. Jamani, taka tunapita huku. Kula mle nyinyi, taka mfanye nyinyi. Mimi nianze kuwaomba hizo taka. Dhambi. Dhambi. Jamani, taka huko. Jamani, takataka ukitaka utanipata, takataka 500. Tunapita wataka wale. Wale wataka tunapita. Yaani takataka mtumie nyinyi. Chakula tumie kule nyinyi. Bado kuja kuwachukulia takataka ni wabembeleze. Dhambi hizo. Kumbe ni wewe, mambo gani tunanishatisha nayo babu?
Nakwambia kazi unaoifanya achana. Mimi sikutishi bali nakwambia ukweli.
Sasa kama kuniambia kazi niache, ungekuja nyumbani kwangu ukaniambia niache kazi. Sasa mbona tisha? Mbona tisha?
Mimi sikutishi, nakwambia ukweli.